Ambazo ni kubwa, zimetoka katika hiyo na zimetibiwa, zimeshatibiwa, wametibu na madawa yote, na naambia huyo mtu aniletee. Bwana asifiwe. Na anakuletea na unaanza kununua tu chakula. Bwana asifiwe. Ikishafika hivyo unaanza kununua tu chakula. Wakati mwingine unaiachilia inatembea huko nje. Bwana asifiwe. Ikikula nyasi. Na mama unafanya biashara. Wacha tuangaliane tu ya kwamba mimi ninaangalianga tu mume wangu. Huyu Biblia inasema ya kwamba hakukuwa anaangalia mume wake. Alikuwa anajituma. Tunazungumzia mama na familia. Na mama ukiwa katika familia jitume. Bwana asifiwe. Jitume. Wacha kukaa tu. Mimi kanisani kwangu kuna mama ambaye hakika alikuwa ameshindwa kulima. Na mimi napenda kulima. Na kila wakati ninaambianga watu walime. Sasa hapa kuna walimu wangapi? Hebu nione mwalimu hapa. Okay, ni mmoja. Mwalimu ni mmoja. Unashiriki hapa mama? Okay. Ni mwalimu mmoja. Wakulima ni wangapi? Kama wewe ni mkulima, sasa wakulima ni wengi sana. Si tufanye hiyo kazi. Fanya hiyo kazi. Sasa huyu mwalimu anatoka asubuhi akienda wapi? Akaenda shuleni. Na anangojea pesa. Anangojea pesa kutoka kwa idara ya elimu mwisho wa mwezi. Lakini wewe mkulima umepanda vitu vyako. Hii tutasemezana tu polepole. Na hata kama uko na swali na unauliza. Unapanda tu vitu vyako hapo. Unapandako hamboka hapo. Unapandako mahindi hapo. Unapandako viazi, unapandako muoko, unapanda nduma. Hata nduma siku hizi wanapanda kwa boma tu. Kama mimi mwaka huu nilisema nataka kupanda nduma. Na ubaya sijui kutime. Sijui kutime wakati wa kuvuna. Nilipanda nduma nikafikiria pengine sasa ndio zinafanya nini? Zinanona. Sasa zinakuwa. Kuenda kuangalia, kumbe nduma zilioza. Lakini sijakufa moyo. Ninaendelea kupanda. Nimepanda, kuna mpendwa alinipatia huko kwa mtoni, nimepanda nduma. Na nduma nikasema kwamba huyu mpendwa siku moja anaweza amka na ananiambia sasa mama umeshalima hapa ya kutosha, rudi nyumbani. Nikapanda zangu. Saa hii nimepanda ebisina binga 100 kulukongo nende ebindali ndaraka khale byabolanga birya ziko. Unaweza kufanya. Na ni kwa nini nifanye nipande nduma? Nilikutana na kijana mmoja akaniambia, kuhu, ninatoka kuuza nduma. Nikamuuliza, ulipanda wapi? Akaniambia nilishimba tu shimo nyumbani na nikapanda nduma. Na hiyo nduma imemaliza miezi 6 na nimeenda kung'oa. Ni nduma ya miezi 6 akusinja shilingi 100. Mia ndani. Sasa niambie, kama uko na hiyo mashimo 100 na uanze kuuza 100, 100, 100, 100, utapata pesa ngapi? Si utapata pesa mzuri na si utafanyia kitu kingine. Sasa ninataka tusemezane wapendwa na kutiana moyo ya kwamba tunaweza kufanya mambo yetu na tunaweza kufanya vizuri sana. Mimi mara nyingi mume wangu huwa ananiambia kwamba mimi niko na pesa kumshinda, na ni ukweli, si uongo. Hata tukikaa tu na yeye tu, hata tumekaa tu na watu, anasema huyu ako na pesa nyingi kunishinda. Lakini hata kama niko na pesa nyingi kumshinda, sisi pesa ni zetu sisi wote. Kwa hivyo hana hasara ama hasemi kwa sababu anasikia uchungu ya kwamba mimi niko na pesa nyingi na yeye hana pesa nyingi. Hizi pesa zetu tunaweka pamoja na tunafanyia vitu zetu. Na hata wakati mwingine anakuja tu kama nimefanya, kama raundi hii. Raundi hii amekuja, hajakuja, Lakini najua akikuja Jumapili, huwa anakuja Jumapili, atashangaa, maanake nishalima na sikumwambia kwamba naenda kulima. Sasa ukifanya hivyo, mume atakosa kukuheshimu, sasa kupatia heshima. Na tukifanya hivyo, hatufanyi kwa kujiinua. Usifanye kwa kujiinua. Unajua mwanaume ndio kichwa. Sio manyumba basata niwe, hao ndio viongozi wetu. Na unajua wewe mama, ukianza kuleta kichwa, hawaangaliangi mtu mwingine, wanaangalia mchungaji, wanaangalia mama mchungaji, wanaanza kusema kwamba huyu mama tunaonanga akienda kanisani, ni nini anafundishwa?